Hapa Northern Kenya. Sijui watafanya nini wale, eh? Wakati nilikuja hapa wakasema nimekuja kukutana na Al-Shabaab. Wale watu ni wapumbavu, si wapumbavu sana. Tunaelewana? So I want to tell you, the people of Northern Kenya, we are moving together. I committed myself that under the bottom-up economic transformation program, we are going to lift everybody, and no person, no region, no community, no religion is going to be left behind. We are going to work together as one nation with a common destiny as the people of Kenya. Mambo yale mengine yote tuko nayo hapa Northern Kenya, tutashirikiana pamoja na nyinyi katika program ambayo tunatengeneza sasa ya National Infrastructure Fund, kwa ile dams 50 kubwa ambazo tunajenga ama tutajenga, at least 10 of them will be in Northern Kenya, kwa sababu hapa ndio tunahitaji maji kuliko sehemu zingine zote za Kenya. The reason why I identified matters water harvesting, water storage, and irrigation as a primary food security intervention, and we want to bring 2.5 million acres under irrigation. Most of it will be here in northern Kenya because you have the land, you have the rivers, and we are going to make sure that it happens here in northern Kenya so that northern Kenya can equally contribute to the food security of the nation. Hii shida ya njaa, shida ya kiangazi, mwaka nenda miaka rudi, dawa yake kamili ni kuhakikisha kwamba tunajenga dam, tunafanya irrigation, and northern Kenya has the potential and capacity to contribute in the food security of our nation. And that is my plan, to make sure northern Kenya comes into the equation and contributes to the food security of the nation so that we can eliminate the shame of hunger, the shame of drought every time, every year in this northern Kenya. It is possible for us to do it. Garissa hoye! Mnasema tuendelee? Leo hapa mimi naenda pia kuanzisha mjengo mkubwa hapa Garissa University, because the education of Kenya is very important. Na mimi nataka niwaambie watu wa Northern Kenya, mnisikie vizuri. Nilikuwa hapa nikaongea na viongozi wenu. I told the members of parliament that it is time Northern Kenya watoto waalimu wasomeshwe kutoka Northern Kenya. Kwa muda mrefu walimu wote wanaofundisha hapa Northern Kenya walikuwa wanatoka sehemu zingine, watu wa kutoka Eldoret, Kisumu, Nakuru na huko. Nikawaambia hawa viongozi, somesheni watoto, tengeni college ya walimu. I am very happy today that we now have teachers trained from Northern Kenya who can now teach the children of Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie wale walimu wote waliotoka Northern Kenya because of one reason or another wakarudi sehemu zingine za Kenya, I am going to make sure that all those places are replaced so that the children of Northern Kenya can have as much teachers and as many teachers as all the students of Kenya elsewhere. Today, shida ya elimu ya Northern Kenya ni kwa sababu tuko na walimu wachache wanaosomesha watoto, na kukitokea shida kidogo walimu wetu wanatoroka. We are now going to correct that injustice. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. You are going to have as many teachers as there are In every part of the Republic of Kenya, here in northern Kenya. And we are going to correct the historical injustice and the historical wrong that children in northern Kenya did not have as the rest of Kenya. It is the reason why hapa Garissa University tunaanza kujenga hostels ya watoto 1,700 in Garissa University alone. And in all the other TVETs, we are building classrooms, no, hostels for close to 3,000 students here in Garissa County. Program yetu ya affordable housing tuko na pesa bilioni 13. Affordable housing ya kujenga masoko, ya kujenga hostels, because we want to develop infrastructure in northern Kenya as we develop in other parts of the Republic of Kenya. Mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Ya muhimu. Ya kwanza, mkuwe na track record. Ya pili, mkuwe na plan ya sahihi. Na ya tatu, mkuwe na maono ya mahali Kenya inaenda. Yote tatu hawana. Nyinyi mnanielewa? Yes. I want to tell my friends, every leader must be judged by their track record, by what they stand for, and by what they plan for the future. As we talk today, we have a clear track record. We sorted out our economy. Today, interest rates are down. Inflation is down. Exchange rate is down. Our economy is stable. We sorted out matters to do with food security. Fertilizer came down. Our productivity went up. We are producing more milk. We are producing more coffee. We are producing more sugar. We are producing more tea in the Republic of Kenya. We have dealt with matters to do with education. We have hired 100,000 teachers, corrected CBC, rolled out a new student funding model. Our university education, our TVET education is today more stable. That is our track record. We have corrected the challenges we had in our health. Today we have 29 million Kenyans registered in SHA, as opposed to 7 million in NHIF. We have corrected the development of our nation. We have ongoing all the roads projects that had stalled. Today, we have 6,000 kilometers of roads ongoing in the Republic of Kenya. Every road, every contractor is back on site working. That is our track record. We have corrected matters to do with savings in our country. Today, we have doubled the savings in our nation. That is our track record. And we have a plan for the future. Wale jamaa wengine tunashindana na wao, they don't have a track record of doing anything. Their past has no track record. Their present is full of bitterness, is full of hate, is driven by tribalism. And unfortunately, they have nothing to tell us about the future. Hawana agenda, hawana maono, hawana mpango, hawana sera. Nyota hawana, hata akili. Ama mmesikia kama wako na akili?
Wale jamaa mkiwaona kweli ile wanasema wako na akili. So mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Northern Kenya, we want to move together. Na waambie vijana, we are going to work with you. Tutasimama pamoja na nyinyi, tutafanya kazi pamoja na nyinyi, and we are going to develop our country. I have confidence in the people and the Republic of Kenya that this country, within our lifetime, in this generation, is going to move from a third world country to a first world country. I have that confidence because we have the plan, we have the resources, and we have what it takes to make sure we take our nation to the next level. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo, mambo mengine tutaenda kuongea mahali pengine. Leo tumekuja hapa mambo ya biashara. Si ni wafanyabiashara? Mko na mpango? Eh? Mjichunge, eh? Unajua kuna watu hawana mpango, mmesikia? Kuna watu hawana mpango. Nyinyi mko naye? Mko na plan? Mko tayari? Vijana wa Garissa mko tayari? Garissa Town mko tayari? Vijana wa Fafi J mko tayari? Vijana wa Ijara mko tayari? Na vijana wa Dadaab mko tayari? Na vijana wa wapi? Eh? Lagdera, eh? Vijana wa Lagdera mko tayari? Huko ndio Modogashe imefika, si ndio? Hebu nisikie sauti ya vijana. Vijana hoye! Mko tayari? Sikizeni. In a few minutes, in a few moments, tutakuwa na pesa katika simu zenu. Wale vijana wengine ambao hawakupata bahati ya kuwa hapa leo, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba we have a plan for you. Hatujawasahau. Pia na nyinyi, we still have an opportunity for you to come on board. Muko tayari? Eh? Naona mumejipanga tayari. Eh? Mko chonjo mbaya sana. Eh? Mnakaa watu wa biashara kweli.